Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. Shout kwako ambaye unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. And shout kwako ambaye unaendelea kudropisha comment yako kwa stories zilizopita. Karibu tena kwa mara nyingine nimekusogezea story, na hii ni baada ya Clouds Media Group kuweza kuachia list ya wasanii ambao wataenda kuperform katika Tigo Fiesta 2018 pale katika viwanja vya Leaders Club. Unaambiwa vibe ni kama lote. Na kama ambavyo unafahamu siku zimeisha, takriban tumesaliwa na siku mbili ambao ni leo na kesho ili kuweza kufika katika ile grand finale ya Tigo Fiesta 2018 vibe kama lote ambayo itafanyika pale katika viwanja vya Leaders Club jijini Dar es Salaam. Sasa kama ambavyo unafahamu kuna mvutano wa pande zote mbili ambao unaendelea, ni kuhusiana na Wasafi Media ambao wao watakuwa wana Wasafi Festival 2018, mchezo usiuchezee wewe, ambao itafanyika katika viwanda vya Nangwanda sijaona mkoani Mtwara siku tarehe 24 mwezi huu wa 11, ambao ikiwa ni siku hiyo hiyo Clouds Media tutakuwa nafanya Tigo Fiesta 2018 vibe kama lote pale Dar es Salaam. Ni mikoa miwili tofauti, lakini competition ambayo iko hapa ni kubwa mno. Utafikiri labda wanafanya tamasha katika mkoa mmoja, lakini yote ni kama vile kila mmoja anaendelea kuweka chake kiwe bora zaidi ya mwenzake. Kama ambavyo umesikia Wasafi wanaleta magari kuweza kusafirisha watu kuwapeleka Mtwara. Kinachoendelea ni kuendelea kutupia na madongo katika pande zote mbili, na kila mmoja ili aweze kuwa bora zaidi ya mwenzake. Kama unakumbuka kuna vitu ambavyo vinaendelea wakiviposti upande wa Clouds Media, lakini pia kwa upande wa Wasafi wamekuwa kama vile wakiwapiga madongo Clouds. Yote ni kila mmoja anataka kuonekana bora zaidi ya mwenzake. Tukubali tukatae. Unapokuwa unafanya biashara ni lazima uweze kuwa mbunifu katika biashara yako. Na wanasema unapoingia vitani uweze kuchagua silaha. Kila silaha utakayokutana nayo unaweza kumpiga nayo adui ili wewe uweze kushinda. Ndio maana yanayoendelea hapa kati mimi naona yote ni kuendelea kufanya kila mmoja aweze kuwa bora. Leo asubuhi Clouds iliachia listi yao, lakini kabla ya kuachia listi hiyo kuna kitu ambacho alikiposti Sudi Brown kupitia akaunti yao ya Shilawadu. Sasa hichi kitu kimeleta kama vile mtafaruku fulani hivi na watu kuona da, ina maana kumbe yale aliyokuwa anayazungumza Mange ni kitu kimoja. Kuna kipicha fulani ambacho kimepostiwa ni kama vile wale ambao walikuwa wakifunga satellite ya upande wa Wasafi, imeandikwa kwamba Clouds Wasafi. Sasa kwa nini ile satellite inaenda kufungwa Clouds Wasafi wakati tunafahamu Wasafi inajitegemea na Clouds inajitegemea? Lakini kuna kauli ya Mange ambayo aliweza kuizungumza akasema kwamba Clouds na Wasafi zote ni media mbili tofauti, lakini ni kitu cha mtu mmoja ambaye ni Joseph Kusaga ambaye ni mkurugenzi wa Clouds Media Group, lakini inavyosemekana kwamba ndiye mkurugenzi wa Wasafi Media. Sasa kinachoendelea, Sudi aliandika hivi, aliposti hicho kipicha afa akaandika hivi: inasemekana kwamba heti hii picha imepigwa mjengoni Clouds Media siku ambayo mafundi wanafunga mtambo wa ndugu zetu. Satellite imesajiliwa kwa jina la Clouds na jina la TV imesajiliwa kama nanili, ambayo kwa ameacha pale kama mstari dash akimaanisha kwamba Wasafi TV. Afa akasema jifanye unajikuna tu, lakini tusije tukatoana damu bure wakati sisi sote ni vidampa tu, afu bosi wetu ni mtu mmoja. Unadhani itakuwaje? Tabu iko pale pale. Unaona kitu ambacho alikiandika Sudi, na pale pembeni waliweka kama vile picha ya Joe Kusaga akiwa na Diamond Platnumz, wamepiga picha ya pamoja. Sasa haya mambo yanaendelea kutokea hivi, ikiwa ni baadhi ya watu ambao wamekuwa wakisema kwamba hivi vitu ni vya mtu mmoja, jamani, msije mkauana, msije mkafika mbali, na Mange amewahi kukiri hilo. Lakini upande mwingine tena Sudi aliposti picha ya Babu Tale akiwa ameinua mkono mmoja hivi juu, afu akimaanisha, afu akaweka hashtag kwamba moja kubwa. Na alichokiandika Sudi ni kwamba hii ndio ishara ya moja kubwa, mzee baba. Hiki ulichokifanya ni kitendo cha kiume sana mzee baba, yaani kwenda kufanya hadi photoshoot kwa ajili ya moja kubwa, unastahili pongezi. Magraphics kama yote yani. Da, mzee baba umetisha yani. Ila akaendea mbali Sudi akaandika katika ile post ya Babu Tale akasema, ila sijashangazwa sana na hili tukio lako kwanza, kwa sababu sote ni watoto wa baba mmoja, na pili natambua busara ulizonazo katika kupambana mtaani. Wahenga wanasema mkataa kwao ni mtumwa. Mzee baba amekataa kukataa kwao nyumbani kabisa Clouds Media. Sasa mzee baba, kwa kuwa moja kubwa inaisha saa 4 asubuhi ya Jumapili, ni dhahiri baada ya kumaliza majukumu yako kazi kule utaweza kuwahi Dar es Salaam na kujumuika na ndugu zako nyumbani katika moja kubwa vibe kama lote. Kuhusu kuzama ndani usijali, tiketi nitazigharamia mimi mwenyewe. Shilawadu akasema niseme mapema tu nimwandalie tiketi ngapi, mseme mapema niwaandalie tiketi ngapi. Hii kauli ya Sudi kama vile imekuja kuamsha watu hisia kwamba kile ambacho kimesemwa kwamba kweli Clouds na Wasafi ni ya mtu mmoja. Sasa tumeona sasa hadi watu wa ndani Wameanza kuyasema ya ukweli. Kwa hiyo ndugu zangu wenye mapovu, kama myapunguze hivi, kwa sababu tumeshajua ukweli kwamba zote ni za Jua Kusaga na tutaujua ukweli dhahiri kama Diamond ipo siku atajitokeza hadharani. Hizo zote ni tetesi, tuwe wa kweli, tuwe wa kweli tu. Hizo zote ni tetesi zinazoendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini mpaka ukiona watu wa ndani wanayatamka haya, ukweli utakuwepo. Lakini sasa kitu cha tofauti kimekuja ni baada ya ile listi kutoka, na ndio story yetu kubwa ambapo imeegemea. Listi imetoka kwa watu ambao wataperform pale Leaders Club katika jukwaa la Tigo Fiesta 2018 Vibe kama lote. Miongoni mwa watu ambao wametajwa naweza kusomea ni list ya watu 29, na miongoni mwa watu ambao wametaja ni Weusi, Rostam, Fid Q, Wakazi, Rich Mavoko, Zemafik, Benpo, Rosalie, Mario, Barnaba Classic, Billnass, Chege Chigunda, Dogo Janja, Msami, Whozu, Mimi Mars, Lulu Diva, Zaid, Mesen Selector, Maua Sama, TID, Q Chief, Juma Nature, Jolie, Benson, J Melody, Mabantu, Brian Simba pamoja na Ambalulu. Sasa kitu hichi kimeleta tofauti ni baada ya listi ya watu 29 kutoka, lakini jina moja tu ambalo limekosekana na likaleta ushabiki wa pande zote mbili ni kuhusiana na Nandy kukosa katika listi hii. Tunafahamu katika fiesta nyingi Nandy ameperform toka wanaanza mpaka hapo walipofikia. Ni tofauti tuna ile fiesta ambayo ilipigwa juzi Singida, ambapo Nandy yeye alikuwa yuko zake nani kule Dubai kwa ajili ya lile tamasha lilikuwa linaitwa One African Voice ambalo lilikuwa liko kule Dubai, ambapo tuliona aliperform Diamond Platnumz, Nandy the African Princess pamoja na Vanessa Mdee kutoka Tanzania na baadhi ya watu kutoka katika nchi mbalimbali akiwepo Wizkid, Davido na wasanii wengine. Lakini sasa kwa nini Nandy amekosa katika listi hii? Na ndipo ambapo watu wamejenga hoja, kwa nini Nandy anakosa? Kwa nini imekuwa hivi? Wakati tunafahamu kwamba Nandy alikuwepo katika matamasha yote ya Tigo Fiesta. Ni kwa sababu ya Nandy kuwa karibu na Diamond Platnumz na ile video kuvuja wakiwa kama vile wanajibebisha hivi, au ni kwa sababu ya nini? Ni swali kubwa ambalo watu wengi sana wamejiuliza na kusema kwamba ni nini kinaendelea katikati yao? Kwa nini imekuwa hivi? Kama ni kweli, sababu ni nini sasa wamemkosa Nandy? Ina maana wameanza kumwekea Clouds kinyongo Nandy au imekuwaje? Watu wengi sana wamekuwa wakijenga hoja katika hilo, na watu wanaenda mbali zaidi kusema kwa upande wa Nandy, sijui ni kwa sababu Nandy ni zao la Clouds Media Group kama unafahamu. Tunafahamu kwamba Nandy ametoka Tanzania House of Talent ambayo ni THT almaarufu hivyo, na tunafahamu wengi wetu kwamba THT iko chini ya Mr. Ruge Mutahaba. Sasa kama iko chini ya Mr. Ruge Mutahaba alafu Nandy yuko kule na amezaliwa na Clouds, kwa nini leo asiwepo katika listi hii? Ina maana Clouds wamechukia Nandy kwenda kwa kule Dubai na Diamond Platnumz, lakini hakupelekwa na Diamond Platnumz, alipelekwa na watu walioandaa ile tamasha. Lakini kitu kingine, kwa nini alijibebisha kwa Diamond? Kwa nini alikuwa ukaribu ule kiasi kile? Alafu unafahamu kwamba Diamond na Clouds ni mahasimu. Nandy kama vile ameikosa Fiesta kwa njia hiyo. Lakini nikufahamishe tu kwa yule ambaye hajui, Nandy iko nchini Kenya na kilichompeleka Kenya ni kwa ajili ya Coke Studio Africa ambayo anaendelea kuperform kule. Tunafahamu sio mara moja wala mara mbili hizi tamasha la Coke Studio linakuwa linaendeshwa. Tuliokuwa na Ruby alikuwa kule na wasanii wengi wengi wa Tanzania wamekuwa kule, kina Vanessa. Lakini sasa hivi tunamuona Nandy pia, na sio mara yake ya kwanza. Mwaka juzi pia alikuwepo kule. Sasa kitu ambacho kinaendelea hapa ni ile watu kutaka kujua kwamba kwa nini sasa Nandy, hata kama Kenya ni hapo tu jirani, kwa nini asije? Kwa nini inakuwa hivi? Yote ni kwa sababu ya Coke Studio, lakini sielewi kama ndo sababu kuu au sielewi ni nini. Tunawasikiliza wao Clouds kama watakuja wamlete baadaye au itakuwaje, lakini wamesema kwamba ukumbuke kwamba kuna kambi rasmi, kuna list ya kambi ya upinzani bado. Kama vipi Jumamosi itakuwepo pale Leaders Club. Tunafahamu kwamba wamekuwa kama vile wanatengeneza kama vile ushabiki wa pande mbili, kwamba kuna kambi ya Jamhuri na kambi rasmi ya upinzani ambayo ipo chini ya kipindi chao kile cha Leo Tena ambacho kipo chini ya Dahu pamoja na Gea Habibu na Jose Mara na Musa Hussein. Sasa wao wamekuwa pembeni kusema kwamba wana kambi yao rasmi ya upinzani ambao wanahitaji wasanii kama vile wasanii wa zamani kina Afande Sele au kina Soggy Dog Hunter, kina Feluz, baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakiwataja wataja kina Daz Baba. Lakini sasa yote ni yote, hatuwezi kujua inakuwaje kwa upande wa Nandy, na ndio watu wengi sana wame comment kuhusiana na hilo. Kuna mtu mmoja amesema kwamba yani hapo labda Juma Nature tu ndo anaweza kunifanya nikaja Leaders Club, wengine wote ni mbute. Huyu mwingine anasema kiingilio mpaka imekuwa 10,000 wakati ilikuwa ni 15,000. Wazee baba, hali imekuwa mbaya, mnataka kujaza. Ndio maana naona first time Fiesta kiingilio cheap sana kiasi hichi. Kwa nini mmeshusha? Tunafahamu kwamba kwa Dar es Salaam waga kiingilio kinakuwa kikubwa, ni tofauti na mikoa mingine. Kuna mwingine anasema tunaomba msaada wa magari huku Mtwara, maana baada ya kutoa hii orodha ya wasanii sasa watu wameanza kurudi Dar es Salaam kuweza kuperform katika Tigo Fiesta, kuja kushuhudia Tigo Fiesta. Tuna kama vile Mtwara kumebuma. Kuna mtu mwingine anasema yani list yote hiyo alafu list yote hiyo inaenda kushindana na kama vile na Diamond Platnumz.
Listi nzima tukimweka Diamond Platnumz tu anawatosha. Kuna mwingine anajibu da Mtwara na nilio fulani kwa neno fulani amelitumia. Kuna mtu mwingine anasema da Clouds wametisha jamani. Clouds akasema da kweli Clouds wabunifu. The most creativity Juma Nature D, TID and Q Chief, nasubiri upande wa upinzani. Najua itakuwa ni zaidi ya hapo. Sasa hichi ambacho kinaendelea ni baada ya kutoa listi. Tuliona listi ya Wasafi ambayo mbali na Wasafi ambao ni Diamond Platnumz, Harmonize, Lava Lava, Rayvanny, Queen Darleen, Mbosso na wao ndo wamekuwa listi kubwa kabisa, lakini pia waliwaadi pale na Vikenzo, wakamwadi Dudu Baya, wakamwadi Dul Saxi, wakamwadi Country Boy, Nikki Mbishi, Young Killer. Lakini pia kumekuwa kuna majina ambayo watu wengi sana walisema kama vile hawajawashtua. Sasa kama ambavyo umeona list ya Clouds ambavyo imetoka na watu wengi kama vile wameisupport na kuikubali, lakini uliona upande wa pili list ya Wasafi ilivyokuwa, watu wengi sana walidoubt. Ukiwatoa tu Wasafi wenyewe, ukimtoa Dul Saxi, kina Dudu Baya, kina Young Killer, kina Nikki Mbishi, kina Country Boy, wale wengine waliobakia watu wanasema ni kama vile wasanii fulani ambao hata hawafahamiki. Na Nay wa Mitego ni rafiki mkubwa wa Diamond Platnumz, lakini alienda kama vile kushoto kutokukubaliana na ile list ya Wasafi ambayo ilitoka, na akaandika hivi kwamba nasubiri kuona list ikiendelea, but hawa mbona hawana maajabu, waimba bure wote ninawaona hapa, hawapatagi hata show za bure. Anasema oya, anataka kuona list ya wasanii heavy, sio hawa wasiojulikana hata makwao kama wanaimba, msiniangushe wazee. Akasema tarehe 24 wanangu wa Dar hakikisheni mnaenda Leaders Club kwa wingi, wanangu wa Mtwara hakikisheni mnaenda pale na Ngwanda, na machizi wangu wa Kahama inabidi mkajae pale uwanja wa Taifa. Akizungumzia Kahama, ukumbuke siku hiyo hiyo King Kiba atakuwa na tamasha lake pale Kahama. Yeye pia ingawa hajataka kufanya promo sana kwa sababu sidhani kama yeye ni mtu wa promo hizo kiasi hicho. Na akasema kwamba mkifika sehemu zote wapeni salamu zangu, waambieni hakuna maisha magumu mtaani. Kama vipi Dar es Salaam inabidi mjae, kama vipi Mtwara inabidi mjae, na kama vipi Kahama kanda ya Ziwa inabidi msimuangushe King Kiba. Sasa hichi ambacho kimetokea hapa mimi sielewi sababu imekuwa ni nini mpaka watu wanakuwa na doubt kwa upande wa list ya Wasafi. Lakini kuna nafasi pale kama imeachwa wazi, hatuwezi kujua ni nani anakuja, kama ni Mr Eazi ambaye alimpromise Harmonize anakuja, au kama ni msanii mkubwa atatolewa nje, kwa sababu kuna kitu alikizungumza Diamond Platnumz akasema kwamba kwa mara ya kwanza Jibebe wataperform live akiwa na watu ambao ameshirikiana nao ambao ni Mbosso na Lava Lava. Lakini natamani sana African Beauty pia I perform live. Lakini je, Omarion atakuja Tanzania? Kwa hiyo tutarajie labda Omarion anaweza kuja kumsupport katika tamasha lake la Wasafi Festival au itakuwaje? Yote ni yote tuwaachie wao. Tuendelea kukusogezea story jinsi ambavyo itakuwa stories zinaendelea. Shout out kwako ambaye unaendelea kudropisha comment yako, lakini shukrani kwako ambaye unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Endelea kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uweze kufikiwa kwa haraka kabisa na habari ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda huo mwafaka. Shukrani sana, endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.